Yes, mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye Mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni muhindi maarufu, muhindi wa Simba Sport Club. Ni shabiki lialia wekundu wa Msimbazi Simba. Uso wake una bashasha, ana furaha. Nusu fainali ni tamu
Tamu mno.
sana.
Unajua nusu fainali tulioingia sisi hatujacheza na wale walioshuka daraja.
Kumbe kuna watu walicheza na watu ambao wameshuka daraja.
Sisi tumecheza, wenzetu walicheza na timu ambazo wameshuka daraja. Sisi tumecheza na magiant wa Afrika. Jana katika mahojiano wangu kabla ya kuanza mpira nilisema kwamba mimi nimefurahi mno Simba kufungwa Misri.
Ulikuwa unajua kinachoenda kutokea
Nilifurahi. Yaani niseme ule ukweli kwamba kweli nilifurahi, na nikasema kwamba hiyo goli mbili bado tulifungwa ndogo. Tulitakiwa tupigwe hata goli tatu kule Misri.
kule Misri.
Yaani kwa matokeo ya goli mbili kufungwa nilifurahi mno. Kwa sababu sisi ni timu ya historia. Sisi ni timu ambayo tunajua kufanya comeback. Sisi tuna historia hiyo. Miaka ya nyuma tuliwahi kufungwa na Mufulira Wanderers ya Zambia kwetu hapo goli 4. Tulienda kwao tukapiga goli 5. Historia hiyo sisi Simba kama Simba timu giant katika Afrika tunayo. Na unajua mwandishi, mtu anaposikia kwamba katika kanda la Afrika, anaposikia anacheza na Simba
Sport Club.
anatetemeka, mwili unatetemeka. Mwili unatetemeka.
Anajua anachokuja kutana.
Anajua anakutana nacho nini. Yaani wakicheza hata kwao kwanza anahofia. Akisikia anaenda kwa Mkapa kwenye tanuri la moto ndio kabisa hana la kufanya.
Na tanuri la moto limefungiwa bana.
Halijafungiwa, tanuri la moto liko pale pale. Alafu kingine, mimi katika fursa hii ya kuongea nawapa pongezi sana. Pongezi sana wazee wa Simba
Wazee wale walioenda uwanjani
walioenda uwanjani, nawapa hongera wazee wangu. Na kama ningejua mnaenda, mimi ningeongozana na nyie pia kupigania hilo swala la meneja aondoke katika nafasi yake, atupishe. Hatakiwi.
limewasaidia sana ile.
Imetusaidia sana, maana yule mnoko yule angetuharibia shughuli yetu.
Watu wanajiuliza shughuli gani wakati meneja hachezi?
Meneja ana mambo zake. Meneja ndo alizuia sisi kutofanya mazoezi wakati tunataka kucheza mechi na Utopolo. Kwa hiyo meneja ni Utopolo. Hiyo ni kitu kiko wazi, na mimi nashukuru na rudia na wapongeza sana wazee wangu. Na pia katika fursa hii napongeza sana viongozi wangu wa Simba Sports Club kwa umoja, kwa ushirikiano na nguvu moja. Kauli yetu ni nguvu moja na imetekelezwa. Kweli natoa shukrani za dhati sana. Kama viongozi wakiendelea na utaratibu huu na mshikamano huu, hamna timu ya kutuzuia katika dunia.
Hamna timu ya kuwa.
Kutuzuia katika dunia, wacha Afrika.
Tumefika mbali Muhindi.
Yani nakwambia hivi, weka kauli yangu, kama tuna mshikamano huu, tuna umoja huu, hamna timu ya kutuzuia katika dunia
Kwa Simba.
kwa Simba hii. Kwa hiyo natoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa viongozi wa klabu yangu, mwenyekiti, mwekezaji Mo na wote waliohusika katika kulifanikisha swala la Simba jana kuingia nusu fainali. Nawashukuru sana.
Kwa Simba Sport Club umeingia nusu finali, upande wa pili wamecheza mpaka finali. Ali Shaban Kamwe mara baada ya mchezo kutamatika dhidi ya Al Masry alitweet na kupandisha kwenye kurasa zake mbalimbali za kijamii. Aliweka ile medali akasema huko amefuzu, ila hizi medali kurudi nazo itakuwa mtihani sana.
Unajua mwandishi, hao upande wa pili tunawaongelea kwa sababu kama wapinzani wetu, lakini niseme kweli, wale ni wahuni.
Wale
Wale mimi nawaita wahuni. Ile sio timu, ile ni ujumuiko la wahuni.
kiaje sasa?
Kwa sababu vitu wanavyofanya vya ajabu. Sisi hatuwezi kufanya vitu kama hivyo. Yaani mara nyingi nimeona na nimeshuhudia huyu Ali Kamwe kwanza hafai kuwa msemaji wa timu ya Yanga.
Hafai
Yaani ni mropokaji, mimi nasema ni mropokaji. Anapofanya wewe leo, mimi juzi nilicheka sana peke yangu.
Yaani niliona ajabu kitu ambacho wamekifanya. Wanasema kwamba leo ni siku ya mashati. Jamani, jamani, kweli mna akili timamu ni watu? Kweli mnajielewa? Baadaye kucheza mpira, baadaye yani mimi nasema kwamba hajui jinsi ya kufanya hamasa. Kwa hamasa mimi nampa hongera sana nani, Ahmed Ali, msemaji wetu. Huyu kweli mimi namsifu na namuelewa kwamba anajua hamasa anazofanya na zinalipa.
Kwa hamasa anazofanya
Jana angalia uwanja tulivyoujaza, pamoja na kwamba tunajua kwamba tumeshafungwa goli mbili kule, lakini bado mvua, lakini bado tulijaza uwanja, tulijua kwamba hii ni Simba na Simba inaweza.
Simba itaka
Unajua mwandishi, wao walipocheza na wale wa Algeria walitaka goli hili moja wakashindwa.
moja
Sasa sisi ndio maana narudia kwamba nilifurahi kufungwa kule goli mbili.
goli mbili,
Yaani ningefurahi pia ningefungwa goli tatu, kwa sababu najua mimi jinsi ya kumaliza kwa Mkapa. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nimewapa fundisho kwamba mpira unachezwaje, kwamba nyie mmeshindwa kutafuta goli moja, lakini sisi tuna uwezo wa kufunga zaidi ya goli mbili na kufuzu. Hiyo mojawapo ni fundisho kwao.
wamejifunza kwa hilo.
Wamejifunza kwamba kule pamoja na sisi kupigwa goli mbili, lakini tumefanya comeback na hao tuko nusu finali. Na kwa uwezo wa Mungu, hifadhi maneno yangu, tunakuja kumkabidhi kombe mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kombe
Itakuwa timu ya kwanza katika Afrika na timu yenye historia kwamba tunakuja kumkabidhi mama yetu kombe hili la CAF Confederation.
hili la CAF Confederation.
Hifadhi maneno yangu, tunakuja kumkabidhi. Yaani sasa hivi hamna timu katika Afrika ya kuwazuia Simba, ndugu yangu. Hamna mwandishi, hamna. Hamna, hamna.
Wachambuzi walikuwa wanaibeza Simba Sport Club, wakasema Simba kufika hapa itakuwa ni kama bonus. Wengine akasema wakatoa 20%, wengine 10% kufika hapa ilipo. Na sasa Simba iko nusu finali, kana kwamba inawavua nguo wale wachambuzi wote waliokatia tamaa Simba.
Unajua wachambuzi hawachambui kwa haki, hawachambui ukweli, wanachambua kiushabiki. Jana mimi nimemsikia Friji Bovu, maneno anachoongea, yeye ni mchambuzi, na kweli kuna wakati Simba haifanyi vizuri, alikuwa anaikanda sana Simba, alikuwa anaiongelea kwamba hii timu haistahili na haiko vizuri, lakini sasa hivi inapofanya vizuri anapongeza Simba. Kwa hiyo yule sio kwamba labda yuko upande wa Simba, ila anachambua kile kitu ambacho kipo.
Ila wengine hao
Wengine hao ndio hiyo wanatumiwa, so hawachambui mpira kihalali, wanatumiwa na utopolo.
upande wa pili
Upande wa pili ndio
wanatumia wachambuzi ili kuwachambua.
sawa kabisa.
Kwa sasa kwa Simba Sport Club, Elie Mpanzu Kibisawala.
Mfano yani Elie Mpanzu, ukichukua thamani ya wachezaji wote wa utopolo hawamfikii Elie Mpanzu.
Mfano
Yani wote wajumuike. Pacome tumfanye mara 10, Azizi tumfanye mara 10, yani timu yote ile wa 30 fanya 60, bado hawamfikii Mpanzu.
Elie Mpanzu Kibisawala
Hawamfikii hata kwa 1%. Yule balaa. Na mimi nashukuru waliomsajili Elie Mpanzu.
wanamfananisha
Mimi nashukuru sana kwa usajili wa makini sana umefanyika kumsajili Elie Mpanzu, na na uhakika na viongozi wangu na uhakika na mwekezaji wangu kwamba mwaka ujao inshallah, Mungu akijalia, ikifunguliwa dirisha kubwa, tutaleta majembe makali zaidi.
zaidi ya Elie Mpanzu.
Tena safari hii watatuzuia, watasema kwamba tumejaza mangombe, ngombe kwenye BM.
Umejaza?
Hiyo timu ambayo inakuja, kwa sababu hao hawajakimbia, wamekimbia Simba zaidi, wamemkimbia Elie Mpanzu.
Sio wale walivyokuwa
Huo ndio ukweli, wamemkimbia Elie Mpanzu, akajua atammaliza. Bana, nakwambia ndugu yangu mwandishi, hamna timu ya kuzuia Simba kwa kifupi.
kwa
Sisi utopolo sio mpinzani wetu tena, yule ni mtu wa kawaida sana kwetu.
kama alivyokuwa na Mungu nani?
Tena kama alivyokuwa timu za daraja la tatu. Wacha Namungo, Namungo iko daraja la ligi kuu, lakini yule ni timu kama daraja la tatu kwetu, na asithubutu. Mimi nasema hivi, nashauri Nawapa ushauri wa bure kwamba wao kweli wasicheze na Simba, waachie tu pointi 3, watu waachie pointi 3 zetu.
Wasicheze.
Wakicheza, umeona iliyowakuta ile goli 6 tuliwapiga nani kabla ya mechi yao, baada ya mechi kuahirishwa, itawakuta.
Yeah. Tena zile kweli mbaya.
Zile zilikuwa za kwao, zile za Dodoma zinawakuta.
Zile za Dodoma.
Kwa hiyo mimi nawashauri, nawapa ushauri wa bure. Ali Kamwe nakupa ushauri bure kama unanisikia. Yaani msicheze.
Wakimbie hivyo hivyo.
Msicheze, mkimbieni hivyo hivyo, msemeni hivyo hivyo, BM imekuja na wazee wafupi, sio wazee warefu, sio imekuja na mbuzi, imekuja na ng'ombe. Yaani endeleeni hivyo hivyo ili msicheze. Mkikanyaga tu uwanja wa Mkapa, oho, hiyo balaa mtaikuta.
Watu wakawa wanajiuliza upande wa pili.
Mtakimbizana.
Watu wakanajiuliza upande wa pili kuwa mnaenda Zanzibar sasa hivi, za ndani zinasemekana hivyo mnaenda kutumia uwanja wa Amni, uwanja wa Abedi pale Zanzibar, Amani pale Zanzibar, kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja umefungiwa, wanapisha marekebisho.
Amani, amani.
Pengine wale wazee nao watasafiri kwenda kule.
Mimi na imani kwamba huo uamuzi hautakuwepo, kwa sababu kama uwanja kurekebishwa, jana kwa mfano mwandishi, mvua ilinyesha na watu kweli wamefanya jitihada zote za kutoa yale maji na tukafanyikiwa na mpira ukachezwa. Kwa hiyo na imani kwamba hiyo swala halitakuwepo, kwa sababu sisi tanuri la moto ni Mkapa, tanuri letu la moto ni Mkapa.
Mkapa, tanulelo la moto.
Kwa hiyo hatuwezi kukimbia kwa Mkapa. Unajua marehemu Mkapa ametubariki. Leo ule uwanja umejengwa kutokana na Simba. Kwa hiyo hayo yote ni baraka zake marehemu. Kwa hiyo uwanja huu tutautumia na tutashinda hapo na tunaenda kumalizia South Africa.
South Africa.
Na inshallah kama nilivyoongea mwanzo, tunamkabidhi mama yetu kombe letu.
Kombe ile mnaletea mama.
Mama tunamletea na tunakuwa timu ya kwanza katika Tanzania. Historia yetu itakuwa inaendelea kwamba sisi ni watu wa historia. Tunamkabidhi mama kombe hili kwamba mama, sisi ndo tunastahili kwa kila kitu kuwa watu wa kwanza.
Na washabiki wa Simba wakampongeza sana Mwamposa.
Unajua sio Mwamposa, mimi upande wangu nawapa hongera sana na nawashukuru sana kila mtu aliyewajibika katika ushindi wa timu ya Simba. Ndio maana nasema kwamba sisi hatumtaji mtu mmoja moja. Sisi sasa hivi ni nguvu moja. Kwa hiyo wote sisi kwetu, hata mshabiki ambaye amelipia 5,000, amelipia 10,000, tunamthamini. Kwa huo ndio ulikuwa mchango wake wa kuvusha Simba nusu fainali.
Okay, shukrani.
Asante sana.